Sema huyu aende nyumbani.
Sasa mbona unamnywisha soda mbele yako?
Huyu si ni mjinga tu huyu ni mjinga.
Papa PDG, papa. Papa PDG.
Kwanza anavaa miwani ambayo iko sawa vile santimia za gari. Huyu atakufaa nini huyu? Una pesa gani?
Siondoki. Hakuna pesa.
Hana pesa, huyu nenda nyumbani bwana, wewe vipi?
Ni hivi hivi nani? Vizi call hivi na uwezo wa niviunguza. Nikununulie ni suti mpya. Hapana yebo hizi mzee.
Wewe
Una uwezo wa ku enjoy.
hauna uwezo bwana, una uwezo gani? Ntangololaka. Ni ile leshe kabisa, ile leshe.
Wewe sio pombe.
Sijui kama unaona ina mchanganyiko lakini ina utamu sana. Ile mchanganyiko lakini ina yale leshe.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Yeah, ni kwa mara nyingine tena ndani ya Sadi TV online. Ni yule yule mwenye sauti ya kutongoza Bini DJ. Nyuma kamera yupo Clever Photographer. Ikiwa ndo mara yako ya kwanza kuingia kwenye peji zetu, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kushare kazi zetu ili uweze kupata update zetu. Bana, nimekuletea kitu kipya ambacho kinaendelea hapa mtaani kwetu kuhusiana na Mondi wa Kempu kujichukulia jiko la saba sasa. Hivyo basi tumeona kwamba tuweze kumfuata ili kuweza kupiga naye story kuhusiana na hichi ambacho unakiona mbele zako za screen ya Sadi TV. Hivyo ngoja tuweze kusogeza mic ili kuweza kupiga story na wenyewe sasa, mtu na mtu wake. Bana, tusikilize kuanzia mwanzo hadi mwisho. Bana, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Naona ududu.
Ududu mwingi.
Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaendeleaje na hali?
Niko poa.
Naona umedamshi sana.
Sana tu.
I see. Naona mtu wako ana furaha ya kupitiliza. Hivi ningependa kujua jina lako kwanza kamili ambalo huwa yani unalitumiaga.
AKA Mondi wa Kempu. Amsikemani.
MC?
Amsikemani.
Ya, we bana, hapa Kiingereza kinasema. Hivyo usishangae Kiingereza kikawa kinatumika muda wote. Maana ni watu ambao washatembea sana kutoka hapa kwenda sehemu tofauti tofauti. Hivi mara ya mwisho wewe kutoka Dar ilikuwa lini?
Julai.
Julai.
Ndio.
I see. Unaona mara ya mwisho amesema kwamba ilikuwa ni Julai ndo alitoka hapo, akatoka Dar kuja hapa Kigoma. Na hapa sasa hivi una miezi mingapi?
Na hapa na wiki tu mbili hapa.
Una wiki mbili.
Ndio.
Na baada ya wewe kuwa umeingia hapa, naona kwamba umejichukulia jiko. Jiko lenyewe ulilitoa sehemu gani?
Jiko lenyewe nimelitoa nani mkoani nani Kigoma hapa na Ujiji hivi mjini.
Ujiji. I see, kumbe binti wa Ujiji hapa hapa bana. Kigoma inatuletea mabinti wazuri wazuri. Na baada ya wewe kuwa umemtoa hapa hapa Checheni, hivi unatarajia kufanya kitu gani na yeye?
Kumuoa tu.
Kumoa.
Ndio.
Sasa najua kwamba ushawahi kuoa na sasa hivi una wake zaidi ya watatu. Sasa hivi ndo mke wa saba huyo hapa. Sasa sijui familia yake watakuchukuliaje?
Yeah. Familia kuna ni kwa sababu wanasema hivi mapenzi ni hisia.
Hisia.
Ndio.
Kwa hiyo ikiwa kama mapenzi hisia, kwa hiyo wakubali kile unachokitaka, si ndio hivyo?
Ndio. Ndio.
Ya, nimefurahi sana.
Subiri kwanza nika nani mgeni.
Kwa hiyo tukusubiri.
Ndio.
Asante sana. Basi tunavyoona ni kwamba kuna kitu ambacho tunataka tuweze kukishuhudia, maana hapo mlangoni kuna mtu ambaye anakuja kugonga, na kama unavyoona kuna kelele kule. Ngoja sasa tuweze kuwasogelea na sisi kama sisi kwa sababu ni vurugu. Kama tunavyoona pale mlangoni kuna kitu ambacho kinaendelea. Sasa mimi bana nimekufuata. Maana nimeona hapa mlangoni kulikuwa kama na fujo hivi. Sasa ungetuambia ndio mgeni rasmi au?
Hapana, Huyu nani ni baba mdogo wa ex wangu.
Ndo baba mdogo.
Ndio.
Sasa ndo ungetuambia sasa, maana amekuja kuingia na kutuharibia mambo yetu sasa. Abasa
Salama salama.
mzima.
Nzima.
Naona umeingia tu ghafla na umekuja kutuharibia. Sasa tungependa kujua kwanza wewe unaitwa nani?
Hii kwa jina naitwa Dingo Laurent.
Laurent. Basi kaa chini tuongee.
Tuongee nini?
My father, sit down.
Wewe. Wewe hapo unafanya nini? Unikaa hapa kufanya nini? Unikaa hapa kufanya nini?
Na enjoy na mpenzi wangu.
Unifyoto na ifyoto yako. Njoo maana huku siku mbili hatukuone kunyumba, kumbe huku huku tu na mpenzi wangu. Mpenzi wako alitoka wapi?
Dubai.
Ha?
Dubai.
Dubai ya Kalonda, ya Kongo ama alitoka Dubai ya wapi huyu mjinga? Ha?
Naona hapa unaitwa mjinga sasa na wewe ni mtu wa brand mwanangu.
Mzee. Mzee.
Wewe. Acha mambo ya kuongea. Wewe ni mtoto wangu sawa, ni mtoto wa kaka yangu sawa.
Heshima.
Heshima ya nini? Nakuuliza heshima ya nini?
Nakuheshimu kama mzee wangu.
Sasa kama unaniheshimu kaa kimya sawa? Wewe ni mtoto wangu unasikia? Siku mbili hizi wewe siku unabadilisha wanawake wewe. Eh?
Okay mzee.
Uko na maisha gani wewe ambao unabadilisha wanawake? Hivyo una hakika utamuoa huyu?
Na pesa. Na pesa.
Pesa gani ambao kunazo wewe?
Mzee.
Mzee wa nini?
Na uwezo wa kukutoa hapa.
Tushata emobe. Ya, una maisha benyo be.
Next believe one na to case X we.
Usaona abengereza ya emo emo a.
Why tu pesa zipo mzee.
Ndio abengereza emo emo a yo.
Uta enjoy.
Tumumbu obe lola la nyo bulemu e.
Eh? Ya kumeanza kuchangamka kama unavyoona.
Etobeni.
Obe tushata emo uikibwe no eno sejiji nibo mubadirisha achana sana. Mungu obwa madinete te santibia chantuka.
I say.
Toshata emo ini mutaki obwira.
Mzee matusi tena haya.
Wewe unakuja kwa mtoto wangu. Wachwa kondole mwana unalo kwa vile.
Bora fake mzee.
Mbona matusi tena sasa?
Wewe.
Sasa hapo tunaona kwamba kaka nani baba mtu amechukia kuhusiana na mtoto wake.
Mimi sijajua kenye unafuata hapa. Sijajua kenye unafuata hapa. Niachie bwana, niachie. Naomba uniachie kabisa. Sijajua kenye unafuata hapa. Mpenzi wako ni nani ambaye mimi simjui? Obe no male benyu wai nishimike.
Huyo Mondi hivyo.
Obe no male benyu obe.
Huyo hapo Mondi hivyo.
Shi? Ono mubadilisha badilisha achana kila wakati. Ono.
Tuongee kwanza mzee.
Bana, mimi siwezi ongea na wewe mjinga bwana. Mimi siwezi ongea na wewe mimi. Kwa nini niongee na wewe? Sababu niongea na wewe ube.
Mzee, iko hivi unasikia? Ni kama unahitaji hela, sema nikupe na nituma.
Hamna, wewe una pesa gani? Wewe unaona mimi ni rofa?
Mzee.
Wewe. Nakwambia ukae kimya. Wewe nasema hivi tangu leo niko nakubeba kunyu. Tunahangaika kule na maji, kumbe wewe uko hapa tu. Unasikia? Nataka uende nyumbani sasa hivi, uende nyumbani. Obe. Nitangololaka. Ni ile leshe kabisa, ile leshe.
Kwa sio pombe.
Sijui kama unaona ina mchanganyiko lakini ina utamu sana. Ile mchanganyiko lakini ina yale leshe.
Kwa ndo tungeomba sasa uweze kukaa chini ili tuweze kuongea.
Wewe. Amna, mimi siwezi kukaa chini. Mimi nataka huyu aende nyumbani.
Sasa hapa
Nataka unayo mboka ine, shi yanaso unayo mboka.
Mzee.
Tumwange amanga yake sababu yo no mbaka muntu shiki watu ole kama chwa walonda ka chwe boy ole shiki. Na ama tani watu wa Dubai. Watu wa Dubai ya ole huyu.
sasa mbona matusi sana mzee?
Oi, iko hivi. So to Dubai mzee. Hadi paka China nimetimba mimi. Uingereza.
Ya, Uingereza ya wapi? Ule Lwama.
Bumu mshamba mzee.
Unataka nani
Bumu mshamba.
Mbona amekutusi eti bumu mshamba?
Uingereza kule Lwama? Huyu bibi sijua kama unaona akili unanituka mimi kama eh?
Amekutusi bumu mshamba.
Bumu mshamba, believe man.
Ah, acha Vingereza vya uongo wewe.
Basi tungeomba basi mweze kukaa chini ili kuongea.
Ya Vingereza vya kwanga ube. Eh?
Kaa chini basi tuweze kuongea.
Tutongea nini bwana? Mimi nataka huyu aende nyumbani.
Hapa wewe.
Ono nataka yo mboka, ono yo mboka.
Pesa zipo.
Tumwanga amanga nawe ekechi onu inose naba ombaka ono bido nkonda ono bintu.
Ila si
Tashi nkonda ata emu bobo kebukia ono.
mzee wangu sasa ningeomba sasa yani kwa heshima yako naomba uweze kukaa chini ili tuweze kuongea basi tuyamalize.
Hapana, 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 hapana. Hapana, siwezi kaa chini.
Sit down.
Hapana, siwezi kaa chini. Mimi sijui yake Kiingereza. Mimi niko mtu ambaye nimezaliwa nani mapori.
Mapori.
Nimezaliwa mapori lakini sikutaki hiki Kiingereza chako cha uongo.
Nyani, nyani mzee. I don't know.
Kiingereza vya wanga shataka. Wewe usinipe yambo, sitaki unipe yambo. Nasema binti wangu aende nyumbani, wewe nenda nyumbani.
Sit down mzee.
Tena.
Hautaenda kwa sababu mimi sio baba yako. Sasa kama niko baba yako nenda nyumbani. Kama nilisio kwa ubuta sio mbuta.
Nakataa.
Ya hapo ni kama vile unaingilia mapenzi ya mtu na mtu sasa.
Naingilia aje bwana, huyu si mtoto wa kaka yangu bwana, anaingilia.
Sawa, hivyo mzee bana, ningeomba tuweze kuzungumza ili tuweze kuyamaliza, kwa sababu unajua hichi kitu umekuja kutukuta na tungeweza tu tuweze kukaa chini ili tuweze kuzungumza mambo yote yaishia hapo.
Mimi hapana, mimi nimesema huyu aende nyumbani. Huyu aende nyumbani huyu.
Aondoke hapa mzee.
Aondoke kwa sababu ya kitu gani? Mtoto ni wa kwako wewe, aondoke hapa mzee, mtoto hapa aondoke, ni wa kwako wewe. Eh?
Kakamuulizie mtoto wako mwenyewe.
Wewe una nini? Nisikuulize wewe, si ndio ulikuja kunichokoza?
Na pesa.
Na pesa gani?
Pesa hizo hapo, pesa anazo bro.
Pesa hamna, huyu atapata pesa wapi huyu? Huyu si ni mjinga tu, atapata pesa wapi?
Wewe unaona kabisa amemwaga vinywaji.
Na ana pesa huyu.
Na hela mzee.
Hamna.
Iko hivi. Ni hivi nani? Vizi call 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 hivi na uwezo wa niviunguza. Nikununulie ni suti mpya. Hapana yeye boys mzee. Eh?
Wewe
Una uwezo wa ku enjoy.
hauna uwezo bwana, una uwezo gani?
Uwezo nao. Eh?
Hata kuja kuikaa chini, nasema huyu aende nyumbani.
Sasa mbona unamnywisha soda mbele yako?
Huyu si ni mjinga tu huyu ni mjinga.
Papa PDG papa. Papa PDG.
Kwanza anavaa miwani ambayo iko sawa vile santimia za gari. Huyu atakufaa nini huyu? Wewe una pesa gani?
Siondoki. Hakuna pesa.
Hana pesa huyu, nenda nyumbani bwana. Wewe vipi? Yaani wewe unabishana mimi baba yako.
Siondoki, nampenda Mondi. Eh.
Wewe
Mzee. Unataka hela? Eh?
uko na hela wewe?
Ndio na hela, unataka hela?
Mimi sitaki hela. Tuangalie kama unazo hapa. Mimi sijui kama una hela, tuangalie kwa kweli, nikiona una pesa basi.
Kapo zero.
Tena hiyo hapo.
Sawa. Sasa mimi naona siwezi kuingilia mambo yenu. Shilingi 10,000 ni hela nyingi sana. Kwa sababu niko naona nitaweza kuja kusema sema kwa sababu ya uduru, itaweza kuwa ni ovyo tu. Nicho lekaleka sababu ono bumbafu nini mulala njala.
Umepewa 10,000.
Shilingi 10,000 yale manga sawa bwana. Mushikano be machi bwana sana manga.
Okay, thank you.
Haya. Aise, hadi kwenyewe tumeshatoka kwenye mudi. Unajua kuna vitu vingine. Aise. Yani hata hapa kwenyewe sijui nimeanzia wapi nimeishia wapi. Hivyo basi ningependa niweze kujua, maana hizi yani haya hapa ndo matatizo ambayo huwa yanatokea muda wote. Sasa yule pale
Ule ni baba mdogo wa ex wangu hapo.
ex wako.
Ndio.
Sasa mbona unamuita ex wakati upo naye?
Ndio. Maana sijamuoa.
Haujamuoa. Na wewe unakubali?
Hapana.
Sasa ikiwa kwamba hujakubali wakati yeye mwenyewe amekuita kwamba huyu ni ex,
Ex sio jina nzuri.
sio jina nzuri.
Mhm.
Kwa hiyo wewe kwako wewe una matumaini gani kwake kwa Mondi?
Matumaini tuoane tu.
Moana.
Mm.
Ya vipi kuhusiana na hilo sasa?
Kuoana ila ni kuoa ni jambo la kuongelea hapa kwanza kwa sasa. Ni kuoa kwanza.
Au itakuwa siri?
Ndio.
Aisee, mimi nimependa kwa sababu ni kitu ambacho nimekuja kushuhudia mahaba ndindindi. Na hivi unatarajia kumwoa lini? Labda utupe hata angalau mwezi, mwaka, wiki.
Bado kabisa.
Bado.
Bado.
Labda unatarajia kutoka sasa hivi hapa Kigoma lini?
Ijumamosi.
Jumamosi.
Ndio.
Na unaenda kufanya kitu gani huko?
Huko kuna mradi wangu fulani na ufanya huko. Kuna nyumba yangu ni nani Dodoma naipiga screen bat.
Screen party.
Yeah.
Ya, hiyo screen party huwa inauzwa wapi?
Dubai.
Dubai.
Ndio.
I say. Ya, amesema kwamba bana anataka kwenda aende kupiga screen party kwenye nyumba yake.
Hiyo hapo kama imekaa kichwani kwako basi dondosha comment yako hapo. Sasa ningependa niweze kumaliza kitu kama hichi, uweze kuambia mashabiki zako ambao huwa wanakutazama hapa hapa Sadi TV kitu kimoja.
Mashabiki zangu wanao ni text ni leo leo, wanao ni check live, wazidi kusubscribe basi na kuna ku like na kushare ili wawe wa kwanza kupata taarifa za Sadi TV.
Asante sana. Bana, kama ulivyosikia Mondi wa Camp alivyozungumza kuanzia mwanzo hadi mwisho. Na ngoja tuweze kumaliza na dada yetu, na yeye hawezi kuaga mashabiki zake kwa sababu hapa jinsi wanavyomuona watakuwa na kitu cha kuongea. Hivyo naomba uweze kuaga mashabiki zako wa Sadi TV.
Sina neno.
Hauna neno? Unasubiri ndoa.
Nasubiri ndoa tu.
Asante sana. Bana, kilichopo na mwanzo huwa hakikosi mwisho. Na hivyo basi tumeona kwamba tuweze kumaliza tamati yetu. Ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani Ndani Official. Nyuma ya kamera bana amehusika Clever Photographer. Ikiwa ndo mara yako ya kwanza kuingia kwenye peji zetu, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Pia nikukumbushe kitu, mwezi wa 10 hapa tutakuwa na sherehe kali sana ambayo itafanyika hapa hapa Sadi TV. Basi tutaalika kwa yote yule ambaye ana kapu yake basi amealikwa, ila wai tiketi, wai kadi mapema ili uweze kusababisha wewe unaingia kwenye sherehe yetu. Hivyo mimi bana nakualika kwenye sherehe yetu ya mtu na kapu yake.
Sheria
Hiyo yani itafanyika mwezi wa 10.
Hakuna noma, tutawasili.
Haya, yani uje na zawadi kama laki ngapi?
Ndio. So lucky. Mamilioni ya hela.
Milioni. Aisee. Basi tutakuwa naye siku hiyo hiyo hapo ya sherehe yetu itakayofanyika hapo hapo mwezi wa 10. Kwa yote yule ambaye ana kapu yake basi aandae mchango wake tu. Kadi yenyewe tunaitengenezea kwa shilingi 10,000 tu. Kapu hiyo shilingi 10,000. 10,000 yako itakusababisha wewe unaingia hapo. Basi tukutane kwenye kipindi kijacho. Chao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.